2002 nilinunua shamba hapo Musikoma hapo, na nilipata accident nikauzako plot moja 100 by 50 kwa mama naitwa Jane Nanjala. Baada nikatoka kikazi nje, wakati nilirudi nikuta shamba yangu imechukuliwa na mtu ambaye sijui alitokea wapi au alitokea, simjui, hata yeye anijui, na alishirikiana na kijana yangu Baraka wakachukua shamba hiyo. Sasa nalia kwa serikali nisaidie. Nimejaribu namna yote lakini nimeshindwa. Sasa nalia serikali inisaidie. Wakati nilirudi nilikuta mtu iko hapa ameweka nyumba yangu imebomolewa. Sasa kuja kuuliza ndio sasa nikagundua kama nyumba ilibomolewa ili nitoke hapa. Kwa maana alimaliza akaweka structure, yani nini yake hapo. Structure yake hapo. Wakati kusemekana nimekufa nilikuwa nje kikazi. Sasa huyu Nyamori huyu alitaka kuchukua hiyo shamba akatumia watoto, akaambia hao kama nyinyi nataka mimi nataka kuwalipa pesa ya hii shamba hii. Sasa tubadilishe title deed, ndio kuja kubadilisha hiyo title deed hiyo kufuatana na succession na nilifanyia ule mama yule. Wakati nilienda kwa lands kufanya search kwa hiyo shamba, ndio nikakuta jina imebadilishwa. Nikaanza kutafuta nani alibadilisha jina hii, na nikapata pale iko jina ya Nyamori, Nyamori, mtu somebody Nyamori, ile ambayo mimi sikujua. Sasa kufuatilia nikakuja pata kama hiyo shamba ikibadilishwa walitumia Kenya Gazette kama mimi nilikufa. Na nikaanza kufuata habari ya Kenya Gazette, nikapata hiyo fomu hiyo ya Kenya Gazette waliandika nilikufa tarehe 10 mwezi wa 7 2014 ndio nilikufa. Ndio nikapeleka maneno mpaka kwa chief. Mimi saa hii mimi naishi kwa rafiki yangu na hata watoto sijui wako wapi, na mimi sina njia yoyote. Ndio ninaomba serikali inisaidie, sina namna yoyote.